Hivi wanawake wa Kichaga mnaweza mkatuambia ni aina gani ya jicho naliweka sasa mwenzako anashusha sukari?
Tena mbarikiwa umepata mwanaume ambaye hana nywele kifuani.
Kabisa. Ne, mwanaume amejitunza zake.
Sana.
Ni staili gani ya jicho namwekea usiku kufundua namna jicho la maba litakuwa liwe?
Alafu jicho na mvio viendani.
Yaani amekazana Yesu.
Yawaki.
Yesu Kristo, Yesu Kristo kalema. Kiro, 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 kiro. Unakuja kwa nini unatumia jicho? Ni jicho gani? Jicho la zongo.
Yeah.
Kwa nini unatumia jicho la zongo?
Unatumia jicho la zongo ya sukari, unachona mpaka na Masai.
Net.
Masai kwambia,
Net.
unaona mjomba kabisa.
Na jicho la nusu mlingoti. Haya basi sawa.
Au Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Anakuambia napokea.
Mnyakyusa sikia tu.
Napokea.
Napokea.
Au hata mbulu pale waenda zake waenda gao anakuambia danima.
Eti jamani.
Danima.
Yaani siku hizi mnaamka amua bunifu kabisa, amua bunifu.
Amwe creativity kwenye sukari.
Mnakuja kuzidia mpaka na watoto wa Kihaya, watoto 2000 hapo wanawazidi kabisa watoto wa Kihaya.
Anakuambia tu papara wetu.
Eti jamani.
Papara wetu. Una mtoto anafurahia.
Ni marufuku binti yote kisha kutumia jicho la zongo saa tendo. Unatumia jicho la zongo la nini?
Unatoa mtoto vile unanyongwa.
Kwa kimahaba, mwambie hii.
Haraka romantic, we need romantic love.
Yes, legeza jicho la nini?
Legeza jicho hapo.
Coming baby. Sometimes tumia hiyo.
Na tusengine tujui kama unakuja au hauji, maana umekaa kama unawinda.
Yes, yes. Kabisa.
Toka hapo.
Toka haraka.